Habari gani mtazamaji wa Rukia TV, na leo tupo maeneo ya Ilala, Ilala Sharif Shamba, na leo tupo maeneo haya ili hadi kuuliza maswali kadhaa kuhusiana na mchezaji Rashford ambaye amesajiliwa katika timu ya Barcelona. Tunaenda kumuuliza kaka hapa anachukuliaje hili swala zima la mchezaji huyo kusajiliwa katika timu hiyo. Kaka, habari?
Naam.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Jazaka Rajabu.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Ndio.
Hivi umesikia Rashford amesajiliwa katika timu ya Barcelona?
Nimepata hiyo taarifa na kilichofanyika kwa Barcelona ni kitu sahihi kabisa, kwa sababu ukiangalia alichokifanya Rashford katika tasnia yake ya mpira wa miguu amefanya vizuri, lakini kwa muda mfupi tu alipotea kwenye timu yake ya Manchester United. Alikuwa nje kwa kipindi kirefu kidogo, lakini aliweza kutolewa kwa mkopo kuelekea Aston Villa na pale ameweza kufanya vizuri, na kwa sasa hivi amerejea kwenye timu yake, na baada ya kutoka kwenye timu yake ameweza kusajiliwa pale Barcelona. Kwa upande wa Barcelona atakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu Barcelona walikuwa na striker ambao tayari umri wake ulishaenda. Namzungumzia Lewandowski ambao umri wake ulishazidi kwenda zaidi. Kwa hiyo usajili wake wa Rashford utaenda kusaidia kwenye eneo la ufungaji wa mabao, kwa sababu hata Rashford mwenyewe ana uzoefu mkubwa sana na kucheza na timu kubwa mbalimbali ambayo ashawahi kucheza mechi kubwa, ana uzoefu mkubwa. Mimi nafikiri ataenda kusaidia kabisa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia kwa ujumla eneo la ushambuliaji na eneo la nyuma kabisa la viungo washambuliaji la Barcelona liko vizuri kabisa katika kutengeneza nafasi. Kutazama eneo la pembeni unaweza kumuona Lamine Yamal, na pamoja na eneo la pembeni unaweza kumuona mtu kama Rafinha, nyuma unaweza kumuona kama Fernando Torres. Kwa hao wote na kina Dani Olmo, hao wote wanaweza kutengeneza nafasi nzuri kwa ajili ya kumsaidia Marcus Rashford kuweza kuscore zaidi. Mimi nafikiri inawezekana akawa na msimu mzuri zaidi akiwa na Barcelona.
Kama ulivyomsikia kaka hapa amesema kwamba mchezaji huyo kusajiliwa katika timu ya Barcelona inaweza kuwa na manufaa zaidi katika timu hiyo. Kufikia hapa sina la ziada katika kipindi cha Rukia TV, tukutane tena wakati ujao.